Hello, habari kutoka mtandao wa makazi, kwa jina naitwa Mr. Gama na leo tunawaletea nyumba yetu ambayo ni classical style, nyumba yenye ID namba 17766. Hii ni nyumba ambayo ina jumla ya vyumba vitatu vya kulala inayotumia jumla ya tofali 2864 kwa ajili ya kuta na tofali 1424 kwa ajili ya msingi na bati zisizopungua 110. Hii nyumba ni nyumba ambayo ni ya gharama za kati. Na kama ukija kuangalia hapa kwenye hizi picha zitakuja kuonyesha muonekano wa hii nyumba yetu kutoka kwenye pande tofauti tofauti. Kama unavyokuja kuona ni nyumba ambayo nzuri, imetulia, nyumba simple kabisa. Na kama utapata fundi wako mzuri, mjenzi ambaye ametulia, akikutolea kitu kama hichi, basi kwenye swala la nyumba tutasema basi uko katika level fulani ambazo ni more standard, kwamba una nyumba ambayo nzuri yenye ubora na nyumba ambayo imetulia. Hii nyumba yetu imedesigniwa na Technoville House Design. Sasa hii nyumba ni nyumba ambayo ya kutosha kukaa familia moja na pia sio nyumba ya ghorofa kama ulivyokuja kuiona hapo. Sasa tuende moja kwa moja kwenye ramani ya nyumba kwa upande wa ndani tuone arrangement ya nyumba imekaaje, vyumba na other details kuhusu hiyo nyumba yetu tutakuja kuona hapo. Sasa hii nyumba uko unaingia ndani ya nyumba moja kwa moja basi kupitia hii front verandah unakutana na sitting room kama ulivyokuja kuiona hapo, na kwa upande wa kushoto kuna dining kama unavyokuja kuonekana hapa, na mbele ya dining kuna jiko ambalo lina store yake hapa, na kuna pia kiveranda cha nje kama unavyokuja kuona hapa, na kuja kuangalia kwenye picha hapa jinsi inavyoonekana. Hii ndio ile front verandah ambayo ni entrance ya kuingia ndani kupitia hapa sebuleni, na kwa upande wa nyuma hii ndio ile kitchen veranda ambayo ni entrance upande wa nyuma wa kuingia nyuma ya nyumba kama ulivyokuja kuona hapa kwenye ramani yetu. Sasa kwa upande wa jiko kuna hii corridor ambayo ime separate various parts ambazo ziko kwenye hii nyumba, na kama unavyokuja kuona hapo kwenye hii corridor kuna hii ambayo ni choo na kuna bedroom ambayo ni ya kwanza, kuna bedroom ya pili na kuna bedroom ya tatu hii ambayo ni master bedroom ambayo ni chumba na choo chake. Kama kuona chumba kina choo na pia kuna upande wa kabati ambayo hii ni dressing room, sehemu ambayo ya kubadilishia nguo, na hii ni sehemu ambayo ni ya kitanda na hapa ni sehemu ya choo. Sasa tuje tuangalie eneo. Hii nyumba yetu ina cover eneo la mraba au wenyewe wanasema square mita 160, na kwa upande wa urefu ina urefu wa mita 13.8, na kwenye upande wa urefu sasa wa kiwanja ni kiwanja ambacho hakipungui mita 18.3, na sasa minimum plot size ni square mita 400. Na kwa upande wa upana, hii nyumba ina upana wa jumla wa mita 13.3 na ina upana wa kiwanja ambacho hakipungui mita 17.6. Kwa hiyo kwa upana wa mita 17.6 wa kiwanja ni eneo ambalo la kutosha kabisa kujenga hii nyumba yetu. Na sasa kama utataka basi ujenge nyumba yetu katika eneo ambalo lina nafasi, basi eneo ambalo kutosha kujenga hiyo nyumba ni eneo ambalo halipungui square mita 640. Sasa kwenye house technical data hapo utakuja kuona hapa kuna each information ambayo iko kwenye nyumba na other things ambazo vipo na ambavyo havipo kwenye nyumba utakuja kuviona hapa kwenye house technical data. Sasa moja kwa moja sisi tuende kwenye makisio ya gharama katika zile hatua za msingi za ujenzi, hatua ya foundation yani msingi, hatua ya ukuta, hatua ya zege pamoja na hatua ya paa. Sasa kwenye hatua ya foundation yani kwenye msingi, hii nyumba yetu ina cost takriban dola za Kimarekani 2710. Kwenye upande wa kuta ina cost dola za Kimarekani 3245, na kwenye upande wa zege ina cost dola za Kimarekani 2296, na kwenye upande wa paa sasa ina cost dola za Kimarekani 6168. Hizi ni gharama ambazo zimekuwa approximated Kama utanunua vifaa vyako katika maduka ya kawaida, wholesaler ambao anauza bidhaa zake, anauza vifaa vya ujenzi katika gharama za kawaida, na pia kwa fundi ambaye umeelewana naye vizuri na kufanyia ujenzi wake katika gharama za kawaida. Kwa hiyo hizi gharama pia zinaweza zikapanda au zikashuka depend na hiyo bei za vifaa pamoja na maelewano yako wewe na fundi. Sasa ukija kuangalia total kwenye hizo stage, yani stage ya boma, ujenzi wa hizo hatua za msingi kwa pesa za Kitanzania ni sawa na shilingi milioni 38, na utakuja kuona kwenye website yetu tuna various currencies ambazo utakuja kuona ni bei gani na kosti kwa katika hiyo hatua, inategemeana na wewe uko wapi na unatumia currency ipi. Na pia kuja kuangalia hapa sasa kuna option ya wale mtu ambaye anataka ajenge nyumba yake kwa ajili ya mkopo, kama ni mfanyakazi basi hapo tumefanyia approximation ya interest rate, kiasi ambacho utakatwa wewe kila mwezi kama mfanyakazi na kiasi cha mshahara ambacho utakuwa nacho ili uweze kufinance ujenzi wa nyumba yako kwa njia ya mkopo. Na pia kama unataka uinvest, tuna various investment option pia, misimu ambayo inabidi au invest hiyo investment yako na kiasi cha profit ambacho inabidi generate kila mwaka, kila msimu tuseme, ili uweze ku generate hela ya kutosha ya kuweza ku finance ujenzi wa hiyo nyumba. Sasa kama umeipenda nyumba yetu ambayo imekuwa designed na Technoville House Design yenye ID number 17766, unaweza ukafanya malipo kupitia mawasiliano yetu hapo chini. Unaweza kufanya malipo popote pale ulipo. Kama uko Tanzania hapo unaweza kufanya malipo kwa njia ya Airtel Money, M-Pesa, Tigo Pesa na ukapata full documents ambazo zitakuguide wewe sasa kwenye masuala ya ramani, makisio ya gharama, vifaa pamoja na usimamizi wa ujenzi. Na kama uko nje ya nchi pia unaweza ukalipa kwa njia za American Express, Visa au Mastercard. Ndani ya masaa 24 tu utapata full documents ambazo ni page sio chini ya 15 ambazo tutakutumia kwa njia ya WhatsApp au njia ya email. Kwa hiyo kama una swali au kuna more details unahitaji, basi unaweza kuwasiliana na sisi moja kwa moja kupitia namba zetu za simu hapo chini, na pia tunakuomba utembelee kwenye website yetu ya Makazi ili kupata more updates za nyumba ambazo tunazo. Bila kusahau tunaomba ubofye kwenye hiyo subscribe button hapo, subscribe kwenye hiyo account yetu ya YouTube ili uendelee kuwa unapata more information, more notifications kutoka kwenye akaunti yetu ya Makazi, ujionee nyumba nyingine ambazo tunazo. Karibuni sana.